Kwanza penzi lake sasa ile Poshi limepoa kama ushuzi wa ndegere. Ah, ai limepoa bwana, ongea huko.
Hujaona kwenye Valentine hii?
Kitu gani?
Kuna kaka yako hapa na pale akapiga makwezi.
Ah, bange zilikuwa zishtaki kichwani zishakolea. Kwa siku Harmonize akataka kuchukua jingu kujifanya yeye ni superstar zaidi. Hivyo mwisho wa siku ndio hivyo wakapigana.
Mpenzi mtazamaji wa channel yetu, tupo hapa bwana na mama wa mabango. Mambo vipi?
Ah, poa vipi?
Upo good?
Nipo good na buza yetu na TANESCO yetu kama kawaida.
Naona bwana wewe kidogo unaongea ongea kidogo. Ah, mimi kakangu Harmonize, mna undugu huo?
Harmonize unajua zamani alikuwa mshikaji wangu. Kabla hajatoboa kipindi tunakutana zetu Kariakoo.
Ndio.
Wote wa machinga. Sasa mwanangu ananikataa kinyama.
Wewe na wewe ulikuwaga machinga?
Eh, Kariakoo.
Watu mnajitafuta Na wewe kidogo unaona body body na Harmonize, kumbe hivi vitu ni vitu vyake tangu kitambo.
Sana. Yaani Harmonize alikuwa Kariakoo. Yaani Harmonize Kariakoo, Karume kote ya tukapiga kazi. Yaani alikuwa tu dogo dogo fulani hivi.
Sasa kajipata bwana.
Mimi Harmonize aliniibia 10,000. Wewe yani nakupa exclusive. Sasa kipindi hicho. Kipindi hicho
ilikuwaje?
Kwenye biashara tu hivi.
Akakudhulumu akakuibia.
Aliniibia kabisa 10,000. Lakini kipindi hiko Harmonize yani anaitwa Rajabu, sio Harmonize.
Sio Harmonize huyo.
Ila mimi nikikutana naye muda wote anipe 10,000 yangu.
Unamdai?
Eh, namdai, naambia nipe 10,000.
Unamwambia sasa umejipata bwana, nipe.
Nipe 10,000 yangu. Mwambie 10,000 nazaa mara 10. Nipe langu.
Nipe laki kabisa. Na atakupa kweli kwa nini shida hiyo?
Ananipa, yani sijabahatika kuonana naye, afu sijaenda kwenye hizi sehemu ambazo anaenda. Sijaenda. Lakini siku moja kuonana naye anipe. Karume tulikuwa yeye mwanangu.
Ila yule jamaa anaonaga na upendo sana, anaonaga anahonga sana upande wa magari.
Ah. Makonde si wa shamba.
Sasa kuonga ni ushamba, wewe upendi kuonga.
Kamuonga mamkwe.
Temui mama mkwe sasa.
Ana mbwembwe.
Mzaa chema.
Ana mbwembwe sana. Mama yake ana gari gani?
Ana gari kali tu, Range.
Mama yake mzazi?
Ndio.
Acha masiala. Alipa vigari vya bei rahisi siku.
Hata gari zake zenyewe zimesajiliwa kwa jina la mama.
Ah, amekuwa nani msanii nani yule nini mwana mpira nani mchezaji mpira.
Morocco.
Ehe. Kwa inawezekana hata kila Poshi anapewa magari kaenda mwisho wa siku. Unajua kujikuta kama magari kumbe ya baba. Kweli?
Utaki?
Siamini.
Ndio nimekupa exclusive.
Ah, okay, very expensive. Okay, nitaanza kuifuatilia.
Lakini wewe unajisikiaje ukiona mwanaume anahonga kama anavonga hapo?
Ah, mwanamke ni pambo, mwanamke ni ua, mwanamke anatakiwa liongwe, mwanamke anatakiwa. Yaani mwanamke unajua sisi tunataka tupewe kila kitu eh.
Kila kitu ndani.
Eh, yani kama ni nyumba nipewe, kama ni gari nipewe, yani kila kitu mimi najisikia free fresh tu, yani Harmonize anakuwa anajali jinsi gani anavyojali wanawake.
Lakini watu wanasema mwanaume anakuwa ni vizuri anayehonga kikuhonga wewe, lakini kakako akiwa anahonga unaona kama amelishwa limbwata.
Ndio hivyo, sasa unamuongaje mtu wakati mimi dada yako hujanisaidia? Umeona ndio hivyo. Lakini fresh.
Safi.
Safi tu.
Mahusiano yake kati ya yoyote wewe unayoyajua, unaona yapi kabisa Harmonize ameyapatia sana?
Kwanza penzi lake sasa ile Poshi limepoa kama ushuzi wa ndegere. Ah, ai limepoa bwana, ongea huko.
Hujaona kwenye Valentine hii?
Valentine kitu gani? Walipendeza na Kajala bwana, kwenda usemu. Kajala walipendeza. Walipendeza.
Kuliko hata na mzungu.
Amna bwana. Sala na pua yake ile kama vile filimbi.
Rihanna.
Wanapenda sana sikufichi. Harmonize wanameki sana Kajala.
Kweli walikiki na walikuwa bado wanaendelea.
Eh, yani hivyo. Usimuone Poshi wala yani kama Harmonize unajua mzee wa kike alitegemea ile yani ile wala. Yani kawaida sana.
Kwa hiyo bado hawajafunika ile.
Bado yani katika wapenzi wake wa Harmonize hakuna penzi ambalo linaweza kufunika. Angalau kipindi kile kati ameanza kidogo alikuwa na Jacqueline Wolper. Kidogo ilikuwa imeenda. Umeelewa? Lakini mimi nilikuwa napenda mapenzi ya Kajala na Hamo ya.
Watu wengi ilikuwa role model ya penzi lao, kila mtu anatamani tu.
Sana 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 nilikuwa napenda, yani napenda yani. Lakini Poshi wala.
Ndio alikuwa mtu ambaye inaonekana katika mapenzi ya Harmonize aliyehongwa sana, range mbili.
Eh, alionga anastahili hivyo. Kajala ni mzuri. Kajala ni mzuri japokuwa ni mtu mzima lakini ni mzuri dada wa watu. Mimi nampenda, afu ana maskendo ajabu ajabu. Nampenda. Yeah.
Hivi anaga skendo kweli?
Ah, anaga maskendo ajabu ajabu. Una jogoo jamani. Sio nakaga asubuhi. Sio jogoo mjini jamani. Ah, Kajala skendo yake labda kubwa ilikuwa ile ya mume wake kuhusu masuala ya madawa.
Basi.
Basi.
Ile skendo kubwa kabisa kama kina Jacqueline Uwoya, hapana. Ni mdada ambaye anajiheshimu na kujitunza. Na vile vile ana hofu ya Mungu yule dada. Yeah.
Sasa bwana huku na huku Harmonize akapelekwa gym na Kajala akapiga piga magym bwana.
Nani kapiga majimu?
Harmonize.
Harmonize si mtu wa gym tangu zamani?
Sio kwamba baada ya Kajala ndo akazidisha zaidi.
Hapana, hapana, hapana. Harmonize ni mtu wa magym tangu alivyoingia tu kwenye nani. Usione ile nyimbo kwanza ayo, ayo, tayari ashatengeneza six pack.
Huwa unamfikiriaje ukiona mwanaume ni mtu wa gym? Kwanza wewe mwenyewe ni mtu wa gym.
Mimi mwenyewe mtu wa gym vile vile. Unajua Watanzania tuna utaratibu wa kwenda gym, lakini gym ni yani ndio Watanzania tujijengee gym ni tuweke sehemu moja ya maisha kwa sababu inaondoa sumu mwilini. Watu wanafanya mazoezi huwezi kukuta na pressure. Umenielewa? Yeah. Kwa hiyo mimi napenda mtu akienda gym, napenda awe mwanamke au mwanaume. Yeah.
Lakini watu wanalalamikaga hasa kwamba kama wewe una mke ukiwa unamruhusu kwenda gym, wale magym trainer vile vile na wenyewe wanaweza wakaona hapo hapo.
Asa ile umalaya wa mtu jamani. Yaani kama mimi naenda kufanya mazoezi gym, tena nikianza kuangalia vitu vingine ni tabia ya mtu. Lakini mimi ninachoamini kila mtu ambaye anaenda gym anaenda kwa ajili ya afya ya mwili wake.
Kumbe inakuwa kwa ajili ya afya, sio kwa ajili ya ngumi wala nini.
Afya, mazoezi ni afya. Mazoezi ni afya. Na ndio maana wenzetu wazungu tangu umri, unaona kama kale kachadi changu kale nikianzishe kale. Nikianzishe kidogo kidogo mazoezi nakianzisha pale. Kwa wakati kimoja kilikuwa kimeanza miezi mitatu, babake akawa anamshikisha hivi. Anamshika kamba mpaka sasa hivi kina miaka mingapi? Yaani kinaruka kitu kinaruka kinaruka kinaruka. Yaani mtoto mdogo unaweza kumtrain akiwa bado mdogo.
Lakini babake unahisi ni mambo ya gym haya.
Babake na gym vibaya mno. Yaani mwili nyumba six pack kakawa mjini ndevu ndevu hivyo.
Huko huko gym.
Gym huko kwa huko huko.
Ilikuwa ni katika kupunguza tumbo.
Hamna, babake mtoto, babake ana uwezo anafanya gym anafanya kina Mo Dewji jamani. Ile pale alipo kamatiwaga ni sio hata gym gani pale. Wanalipa kwa dola.
Gymkhana.
Wanalipa kwa dola ile gym.
Itakuwa gymkhana.
Wanalipa kwa dola. Naweza mimi kulipa kwa dola ndugu yangu.
Kwa hiyo ndo akasema njoo bure. Alikwambia nenda bure.
Wapi hapa gym? Sija kufika gym. Tumeona tu mitandaoni, wewe unatafuta mume na mimi natafuta mke hivyo basi mwisho wa siku kapata mtoto wangu mashallah na ndoa ikafa.
Pita hivi.
Ikapita hivyo. Na yeah, alhamdulillah kinalilia chips pale.
Okay, ni sawa. Nasikiaga watu wajibu bwana, sio watu sana wa ngumi mkononi.
Kama nilivyokuambia, ukimwona mtu wa gym anafanya fujo basi kameenda gym kwa sababu huyo atakuwa nani? Unajua kuna gym kwa ajili ya afya, afu kuna gym kwa ajili ya kupiga nini ile karate. Kwa sababu huyo anategemea wewe gym unaenda kufanya nini? Kuna mwingine anaenda karate, anaenda gym ya karate.
Okay.
Ya kupigana. Sasa kama unafanya tu mazoezi ya afya alafu unapigana basi utakuwa una
Lakini hata hivyo kama unafanya gym mtu hawezi kukuzingua kidogo unapiga.
ya unakuwa mwepesi, unakuwa strong.
Tano mitatu unakuwa unaiweza.
Yeah, of course. Hey, nice.
Tuliona kaka yako hapa na pale akapiga makwezi mtu.
Bange zilikuwa zishtaki kichwani zishakolea. Bange zilishakolea kichwani.
Sio kwamba gym labda ilisababisha ama wakaamua ampige baba. Kwanza wewe hiyo taarifa ulivyoisikia kwa mara ya kwanza ulichukuliaje? Ulichukulia kama utani au ulichukulia kama kweli?
Mimi kwanza nilichukua mautani baada ya Baba Levo kule. Nikasema Baba Levo na tumbo lote hili jamani. Linalialia kweli kapigwa na kile na yule small. Maana mimi ninavyojua nani, mimi ninavyojua Harmonize ni mfupi. Mwenyewe Harmonize ni mfupi kuliko unavyofikiria, kuliko unavyomuona. I think wewe ushawahi kumuona eh?
Ndio.
Live eh? Ehe. Harmonize ni mfupi. Umeona? Sasa Baba Levo mwenyewe ni mrefu. Na mwili wote kapigwa. Nikasema vipi tena? Mara kwanza nikajua kama basiara. He, kumbe kweli bwana. Kumbe kweli kapigwa.
Shingo.
Kapigwa hajamvunja shingo bwana. Muongo Baba Levo hajamvunja. Yaani hivyo tukuonekana attention kawaida hamna. Sio kweli. Ila kapigwa.
Unafikiri labda sababu inaweza ikawa nini? Wewe unajua ukuwepo, lakini unafikiri sababu inaweza ikawa nini mpaka mtu anapigwa?
Kwa mtu nimeona mimi nani comment ya Kiingereza lakini pale kwa nani kwenye kwa app ya dada wa taifa, yule dada kwa kaongea kwamba issue ilikuwa ni pesa. Walikuwa wanagombania pesa. Unajua walikuwa wanagombania na pesa. Machawa pale wakutana kwa wagombania pesa, mwisho wa siku Harmonize akataka kuchukua nyingi kujifanya yeye ni superstar zaidi hivyo, mwisho wa siku ndio hivyo wakapigana.
Walipigana au akampiga mtu?
Harmonize kampiga Baba Levo. Na sio hivyo kampiga, alimfanyia fujo hadi chini mmoja Cleopa.
Ni mtu wa fujo sasa hivi. Na hiyo Alichi nayo ilikuwa je, sijaipata vizuri.
Mtu wa fujo. Sijui Poshy aenda kuwasalimia.
Alikuwa anamsalimia Harmonize.
Alikuwa anamsalimia Rich. Afu Harmonize kamind.
Sasa si ndo mind Poshy mwenyewe.
Si unajua sasa binadamu kama ile yeye kanichukulia Opa tena atakuchukulia na unajua ndugu yangu.
Ah, hivyo okay. Nilisahau kama yule amewahi kuwa mambo ya Opa tena anaingia huko.
Hivyo. Sio unajua tena.
Sasa Rich naye inakuwaje wa mwenzake ndo anakuwa anawataka?
Ah, Jacqueline mpaka anaachana na Harmonize, Jacqueline Wolper si muda kitambo shakuwa na mahusiano kadhaa mpaka aje kumpata Rich.
Labda sasa mtu uweze ukajua, anakuambia mwache mkeo ujue ambaye alikuwa anakuibia. Labda walivyoachana kumbe yeye alikuwa anaiba mle.
Yeye kama mstaarabu sana katika, yani Jacqueline Wolper kapata wanaume sana. Katika wanaume zake ambao kapata yule kaka ni mstaarabu sana. Rich ni mstaarabu sana yule kaka. Mstaarabu sana. Hata kumuona hivi live ni mstaarabu.
Sasa hii tuseme itakuwa ni trend, katoka kwa Baba Levo anakuja kwa Rich, itakuwa ni trend sasa kupiga piga tu watu.
Atafungwa. Japokuwa anajulikana na viongozi, si maskari nini. Unajua sometimes sheria huwezi kujua sheria. Akiendelea tabia zake za kishenzi atafungwa. Kwa hiyo awe makini, awe makini tu yani.
Unamshaurije sasa kaka?
Awe makini sababu kuna watu nyuma wanampenda, kuna Baby Zoo yule mwana mtoto wake, kuna mama, kuna baba. Kwa hiyo awe makini, umeelewa? Kwa sababu kama unalindwa na maaskari, mwisho wa siku hata maaskari watachoka. Huwezi kupata fujo kila siku wakakuachia. Mwisho wa siku watakuja kukufunga. Alafu bado sanaa ya muziki bado tunamtegemea sana kutuvusha. Yeah, kutuvusha mu.
Muziki anapiga.
Ah, nyimbo yake ile Single Again ile. Ile nyimbo imetoboa.
Single again.
Ah, ile nyimbo imetoboa. Hata kama sijui Kiingereza, ile nyimbo imeenda.
I'm single.
Ile nyimbo imeenda. Ile nyimbo imeenda sana, imepasua anga. Sijui hii sasa hivi.
Hiyo sasa hivi I made it ndo kidogo
Sijui yani kama imeenda, lakini ile Single Again imeenda na ilikuwa nzuri.
ila I made it ulivyoisikiliza
Sijasikiliza baki Kiingereza kingi naelewa. Kiingereza kingi. Ila sijui namba imeshafika milioni 1.
itakuwa imefika tangu imetoka hiyo.
Yes. Basi tunamtegemea, kwa hiyo aache fujo. Aache fujo. Mpaka mpenda Poshy akae naye fresh tu yani. Lakini kwenda fujo kwa watu vingi kwa sababu
Labda ndo mbinu yake ya kuupush muziki wake uende zaidi.
sasa unapush kwa Rich mwanamuziki. Push sehemu labda mimi nitamuona amana siku kumuona nani Diamond papa papa kamvamia pap jamani jamani ningemuona amana kishenzi.
Kwa Baba Levo.
Muona sasa tafuta kiki ya muziki. Siku tu bwana Diamond atakuwa Bricanas au Diamond atakuwa Leaders, si ndio? Au Diamond atakuwa sehemu fulani. Harmonize aende. Mapapo kamvamia. Hapo nitamuona amana. Sasa Rich jamani, Rich mwana mitindo. Kaka watu mstaarabu. Unaanza kumfanyia fujo, sio kweli.
Sina kiki ni kiki.
Unajua kwa sababu gani mimi napenda Alikiba?
Ndio.
Alikiba katulia sana yule kaka. Alikiba sio muongeaji. Alikiba ni yupo tu. Afu ka manage status yake miaka si 20 sasa hivi. A manage status yake. Yaani katika wasanii watatu bora, fasta fasta mtajie wasanii watatu bora. Hebu niambie wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Mondi Diamond, Alikiba, Harmonize,
Umeelewa? Kwa katika wasanii watatu bora unampata. Halafu pia mnavyomweka wa pili vile mnamkosea sana yule jamaa. Kumanage status ndani ya miaka 20. Kazi. Hebu fikiria walikuwa wasanii wangapi? Na sasa hivi anakuja na redio yake, anakuja na TV yake. Redio anakuja sasa hivi na redio yake, anakuja na TV yake. Fikiria katika hiyo miaka 20, wasanii wangapi wamekufa hapa katikati? Yaani wamepotea kabisa.
Kimziki,
Akina Dogi Dogi wote walikuwa hapo vizuri.
Marobe,
Kina Chugo, kina nani yani yule ndio imeniuma vinitajia yule kaka anajua kuimba.
Marobe Mbereza,
Kuna huyu nani huyu? Aliimba ile mapozi ile nyimbo nini na Mr Blue ile tabasamu kaka sio nani yule kaka yule. Na alikuwa kuna mtu anampata kwa upande
Steve R&B,
yule kaka. Hebu fikiri kaka yuko wapi sio Steve yule. Anajua kuimba mpaka anajua tena. Umeelewa? Kwa Kasimu Mganga maskini ya Mungu.
Kasimu Mganga.
Hebu fikiria, lakini Alikiba alimanage status yake miaka zaidi ya 20 ni kazi. Kwa hiyo ukimwambia nani wako wa kwanza mkamwambia Diamond mnamkosea sana Alikiba. Kumanage status zaidi ya miaka 20 ni kazi sana ise. Sana. Sana. Kwa hiyo bado mwacheni tu King aitwe King. Mwacheni, mpeni tu hiyo nafasi. Mwacheni tu Kiba awe nafasi ya kwanza. Alafu pili atabakia Diamond kwa sababu Diamond ninachompenda Diamond ana Kiingereza sio nisemeje, ana ushawishi, yani kwenye kazi zake, akitoka kazi yake sio poa. Hata kama mbaya utaipenda. Uzuri wa Diamond, hata kama mbaya, yani yule ni mwana entertainment mzuri sana.
Kama kufanya nafanya.
Lakini Kiba mwacheni kwa Kiba. Kwa sababu ndani ya zaidi ya miaka 20 lakini bado utamwambia wa kwanza fulani, wapi umtoi.
Umeelewa? Mfano kama ile nani albamu yake ya nini ile? Albamu yake ipi? Albamu yake ile ya mijimbo
Ina nyimbo gani?
ile mpaka nani nana kawa kama video queen ile.
Hamisa Mobetto.
So amesema beti bwana.
Nani?
Albamu yake ya mwisho. Mnaitwaje albamu yake ya mwisho Alikiba? Ile albamu yake, nasema albamu yake nyimbo zake changanya nyimbo za Diamond zote afu ndo albamu ile pale.
Umpendi Diamond?
Anampenda sana kwa sababu anaivucha sana nani. Yule anasema tuongee tu kweli, Alikiba anaimba.
Ndio anaimba, lakini kwamba kichanganya nyimbo zake zote Diamond ndio unapata album moja ya Alikiba.
Kabisa. Serious. Sio kaka sana anatunga. Anatunga sana.
Ana melody kali.
Na melody kali. Afu amanage muziki wake zaidi ya miaka 20. Mwache huyo mtu kabisa, hadi mwache.
Alafu ana kikikiki sana.
Akina nani afu ana kiki. Mbona kina Chidi Benz wale ambao kusema kama walevi. Hey, ongea ongea tupo. Wewe mbona kina Chidi Benz wote hao? Kumanage status ni ngumu sana. Kumanage sasa kwa hiyo tumpe tu kingi wake.
King Kiba.
King Kiba 1 and 2 respect bro.
Okay.